Kwa mara nyingine tena, hospitali ya rufaa ya Kenyatta imepiga hatua kubwa ya kimatibabu baada ya kufanya upasuaji wa moyo wa kipekee humu nchini. Upasuaji huu unahusisha wagonjwa waliozaliwa na matatizo ya moyo kama Mary Wanjiku aliyetibiwa kupitia mfumo huo.
Chumba cha upasuaji cha kipekee katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, chumba ambacho msichana Mary Wanjiku mwenye umri wa miaka 18 anakifahamu vyema, kwani Jumanne iliyopita alikuwa amelala kitandani humu tayari kwa upasuaji.
Sikuwa najua tu kama naweza kuwa nimepona kwa sasa.
Naam, kutoamini kwake ni kwa sababu Mary ameishi na ugonjwa huu wa moyo maarufu kama Pink Baby tangu kuzaliwa kwake hadi sasa ambapo yupo kidato cha tatu. Hali yake ya afya imekuwa yenye kudhoofika na mara kwa mara angekimbizwa hospitalini kwa matibabu.
Mi nilikuwa nadhani tu yani maisha yangu itaendelea juu mi nilikuwa napanda pahali na hema.
Sikuwa najua mtoto wangu ako na hiyo shida ya heart. But sasa hosi yenye nilikuwa naenda walikuwa wananiambia huyu mtoto wako ana shida, ni vile hana mwili.
The pink baby has the light arrangement of the vessels, may be having a large hole. That large hole, the shunt is usually from the blood that has oxygen to the side that has no oxygen. And the blood that has no oxygen, it goes to the lungs. So you find the lungs are wet. They breathe quite fast. Blood in the lungs is a very good media for infection. So they keep getting pneumonia.
Na ndio upasuaji huu usiomwacha na makovu ulilenga kukabiliana na tatizo la moyo Mary alilokuwa nalo, ambapo kwanza mgonjwa hudungwa sindano ya ganzi kabla ya upasuaji kuanza.
Hakuna scar utatoka naye. Tutapitia hapa karibu mguu, the hip, juu hapo kuna tunaita the inguinal area. Hapo kuna the big blood vessels. Hizo blood vessels, damu yote itaingia kwa heart. So kuna special catheters zenye tunatumia with highly skilled procedures. So tulipofanya hivyo, the next step was again tutumie upande wa right mpaka tuende tuingie hiyo PDA, tuende upande wa left.
Hapo wataalamu hawa hufinya kidubwasha hiki kilicho na upana sawa na tundu ya moyo na kukiingiza katika mipira iliyoko ndani ya mishipa ya damu, na kwa ustadi wanakisukuma hadi kufika kwenye tundu hiyo ili kutoshea na kuziba. Upasuaji ambao unachukua takribani dakika 45 hivi.
So wale tunajua hakuna pulmonary pressures, tunafanya haraka, saa zingine hata 15 minutes tumetoka. Uzuri muojwa tukishatoka hizo zilikuwa large blood vessels, so lazima uweke pressure kwa hapo mguu, alafu wapumzike for about 4 to 6 hours mguu ikiwa straight.
Juu najua tu nitapona very soon na nirudi shule.
Na sasa Mary anatembea na kidubwasha hicho moyoni mwake. Chumba hiki cha upasuaji wa kipekee hupokea wagonjwa waliozaliwa na matatizo ya moyo takribani kila Jumanne na Alhamisi ya wiki. Mary Wanjiku upasuaji wake ulifanyiwa katika kitanda hiki na sasa anaweza kuendelea na maisha yake kama kawaida bila hata makovu yoyote mwilini. Kazogunga, runinga ya Citizen katika hospitali ya Kenyatta, Nairobi.